Ushauri huo umetolewa Kituo cha Huduma za Sheria Chake Chake na ofisa mdhamini Wizara ya Katiba na Sheria Pemba, ndugu Omar Hamisi Juma, kwenye mafunzo ya elimu ya uraia kwa asasi za kijamii za mkoa wa Kusini Pemba. Amesema idadi kubwa ya kijamii ya Kizanzibari hawaijui katiba nchi yao, hali ambayo husababisha kukosa haki zao ama kuingia katika hatiani bila ya kosa.
Bila kuielewa katiba utakosa haki zako, na hawajui haki zao inapelekea pia kukosa haki zao kwa sababu tu ya kutokujua haki zao. Kuna haki tofauti ambazo mtu anatakiwa azijue, hazijui. Elimu ya uraia ni muhimu sana katika jamii yoyote. Kuijua demokrasia ya nchi, kujua utawala wa utawala bora, kujua na haki zinazostahili kuzipata wewe, utakuwa umepiga hatua kubwa sana.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema wamejenga uelewa wa kina juu ya elimu ya uraia na kuona umuhimu wa kuisoma katiba ili kuzifahamu sheria za nchi.
This talent inatumika vibaya. Mimi nasema watu wa sheria ndio source wa kutufanya wakati mwingine kesi zetu zisifanikiwe. Sasa sisi wananchi wa kawaida tuna wajibu wa kuisoma sheria ili tuijue, kwa sababu tukiwategemea wale watatubabaisha mpaka dunia itamaliza.
Kwa kweli nimefarajika sana na mafunzo haya kwa sababu nilikuwa sielewi taratibu za kisheria, katiba. Pia tulikuwa hatujapata ule ufafanuzi kwamba katiba inasema hivi hivi katika haki za kila binadamu, na pia nimepata kujua haki za uraia na taratibu zake.
Akitoa uchambuzi wa masuala yaliyoulizwa katika mafunzo hayo, afisa kutoka uhamiaji Pemba amesema kitambulisho cha Mzanzibari mkazi hakihusiani na kitambulisho cha uraia.
Lakini fursa ya utaifa kwamba sisi ni Wazanzibari na uraia kwamba sisi ni raia wa Zanzibar hakina uwezo huo kile, kwa mujibu wa uwezo na sheria ya uhamiaji ama ya uraia ilivyo. Kwa hiyo kitambulisho kile hakina mashaka kwamba sio kitambulisho cha raia, ila ni kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi.
Jumla ya mada nne ikiwemo katiba Zanzibar zilijadiliwa katika mafunzo ya siku moja yaliyoandaliwa na Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar. Naitwa Raya Ahmada wa